Hello guys, hello watu wangu, hope mko poa, pia mimi niko poa guys. And if you are happy with what is happening right now with Senior Dave pale kwa ile msitu, just piga like tukisonga, subscribe, hiyo usisahau, ndio at least tuweze kuget a lot more ikikuja na sisi tunawaletea guys. And so guys, this is the seriousness that I wanted. This is the toughness I wanted to see being applied kwa hii forest, sababu bila hii hakuna kitu yenye ingeweza kufanyika. Sio kwenda pale Njagi na Senior Dave mnakaa pale kama ni kuku zimenyeshewa, mnapea cameraman kazi ya bure tu ya kuwachukua tu pale videos, lakini at least baadaye baadaye pale mwisho mwisho mliweza kujiokoa, hiyo nayo hapo watu sahau, lakini this is the seriousness that we wanted. The KDF Charles, congratulations, sababu ile kazi yenye unafanya kwa hiyo msitu ni kazi si mchezo. Yaani chenye kinamake nifurahie na Charles na huyu KDF ni ati anapata mtu, akipata wa kwanza, sio pale kuanza kumhoji na kiupole upole, ni kama unapembeleza mayai isianguke. Kwanza anampea discipline yenye anafaa, anampea discipline yenye anahitaji mpaka anakubali kutoa mwingine. Hmm? Si mmeona chenye hiyo the first guy amepitia mpaka anaendelea kufungwa juu ya mti ndio at least aonekane kama atatoa ukweli. Lakini sasa huyu wa pili mwenye ameshikwa huyu sasa kuna kaukweli ako na kenyewe. Huyu anajua Chambe ako wapi, huyu anajua Elvis ako wapi, na huyu anajua huyo mkubwa wao ako wapi. In fact guys, kama huyo mkubwa wao hajashikwa, sina amani. Sina amani hata kidogo, sababu huyo ndio kichwa, na huyo asiposhikwa ndiye atatokea na wengine wenye wataweza sasa kufuata Senior Dave na kuenda kuwasumbua, au wanaweza enda mpaka kwa ofisi. So huyu mkubwa wao huyu haina kuaminia na kuaminia Charles huyo, najua ukimpata hatakuwa na la kusema. Guys, if you are happy with this, usipite, subscribe, piga like, comment, do at least hawa watu tuweze kuwapea mtisha ya kufanya hiyo kazi. Lakini sasa pale penye ambapo pamepatikana moto ikiwa imewashwa, naona pale kuna vitu walikuwa wanafanya pale, lakini si venye watu wanajaribu kufikiria. Hata kama ni kudiscipline akina Chambe walikuwa wanawachapa yes, lakini si venye tunaweza kuwa tukifikiria. Me I believe that yule Mungu mwenye aliwaokoa jana kwa hicho kikosi cha magaidi, huyo Mungu tu ndiye anaenda na Chambe, huyo Mungu tu ndiye ako na Elvis, sababu I know so many people we are praying for this team. Hii team hata kama hatuwezi kuwafikia physical, tufanye kazi pamoja. Najua in spirit tuko pamoja. Najua tunawaombea guys, na tuzidi kuwaombea sababu hii vita bila Mungu hawataweza, hawataweza guys. Hii vita ni vita na nusu, na hii kichaka nayo ni kubwa sana. Nawa watu wako tu kwa hii kichaka, hakuna ati kwenye ameenda ati market ama nini nini. Na venye wamekuja kusikia hizo sauti za yule wa kwanza, hawa watu wanaweza kuwa wamejificha immediately. Mm? Na hawa jamaa wenye wameshikwa wanajua hiyo njambazi ziko wapi, wanajua hicho kikozi kiko wapi, wanajua wamejificha wapi. So hawa they need the discipline. Hiyo miguu inafaa ikanyangwe kabisa, yaani Charles hawapembelezi. Eh, kwanza mi nikiona ukikanyanga hizo vifua hivyo, I'm happy for that. Na sasa gaidi ni gaidi. Huyu jamaa mwenye alishikwa wa kwanza, mkiangalia sikio imefura, iko karibu kufika nyumbani na yako kwa msitu. Hiyo ndio inapiganga hodi kwao na yako hapo, na bado badala ya apigwe na mopo aweze kujitoa katika hicho kikozi, bado anaendelea, bado anauza bangi pale, bado anafuta bangi. What next kama sio kifo yenye itamtoa katika hiyo msitu? Hmm? Angalieni hiyo sikio huyo jamaa na amesema alipigwa na mop. Alipigwa kwa nini? Kwa hivyo hawa ni watu wenye wanafanya, hawa ndio wanatumika kukidnap watu, hawa ndio wanatumika kutesa watu. Mi hata naona ati hawa the couple yenye ilikutwa pale na Senior Dave wakiwa wamekaa kwa hiyo msitu, na shido wamekalisha pale nini? Na shido wanafanya nini pale? Msitu yenye inakaa magaidi kama hawa, msitu yenye iko na watu wanafuta bangi, unaweza fikiria ni club iko huko. Hmm? But with Charles sasa, Charles kama wanaweza shikana tu hivi na Freddy kidogo tu hivi, dunia imenyooka, sababu yo anafanya kazi mzuri sana.
Anafanya kazi mzuri. Na Senior Dave, please concentrate. Senior Dave, unaambiwa kaa nyuma kidogo kidogo, tunakuona ni kama panya uko huko mbele. Senior Dave, tulia. Senior Dave, tuliza tafadhali, enda pole pole. Ukiambiwa ukae nyuma, we kaa nyuma. Na let me tell you, wakati Senior Dave ameambiwa aweze kukaa na huyu jamaa pale hawa waweze kuangalia angalia, akasema ni noma, ni sababu Senior Dave hataki kuachwa nyuma. Si ati ilikuwa noma, ni sababu hataki kuachwa nyuma, anataka ajue ni nini kinaendelea huko. Although pia tunapenda venye anafanya, sababu kama sio yeye hawa magaidi hawangejulikana. Na hawa magaidi ndio unakuta wakikidnap, hawa ndio wanatumika hadi kukidnap watoto. Hawa ndio wanatumika kwa maovu yote. Ati unaenda unalipa mtu kama huyu, unamwambia enda unichukulie mtoto fulani, na sababu yeye amefuta bangi haoni kama ni kitu mbaya, anaenda anachukua yule mtoto. Enda uue mtu fulani, anaenda anaua. That is the work. Hiyo ndio ile kazi yenye wameweka huku. Hawa ni wauaji hawa. Hapa ati hakuna business ingine yenye wanafanya huku, si bangi tu, lakini hawa ni wauaji. These are killers. That why wanakaa wamejificha kwa misitu. But tuna trust with Charles, everything will go on well. Tunajua Chambe watapatikana, Elfu watapatikana, na ndiyo bunduki itaweza kupatikana, sababu sasa tumeona the strength, tumeona the effort, tumeona what you are doing. You deserve congratulations. You deserve a lot of congratulations, Charles. We like it, tumeipenda, and continue that and continue with the same spirit. Na Mungu awalinde, Mungu awatie nguvu, Mungu awapiganie katika hiyo msitu. Mkipenya hivi, Mungu apenye na nyinyi. Ama aji watu wangu. And guys, if you're happy with this, tafadhali usipite. Usipite tu congratulate, send hapo hata kama ni congratulations to Senior Dave. Hizo tu. Even don't congratulate me, congratulate the team down there. And I will be very happy for that. Nawapenda sana guys. Let us meet to the next video.